Mkuu wa mkoa anawapenda sana wale wakulima, anawapenda wakulima wote, lakini wale ambao wamejielekeza sasa katika uzalishaji wa mazao haya ya kimkakati, na yeye anatamani kuona kwamba wakulima hawa wanaondokana na fikra za kuendelea kulima mazao yale yale ya chakula, badala yake tujielekeze zaidi kwenye mazao ya kimkakati ambayo ni mazao ya kibiashara na yana soko kubwa sana duniani hivi leo.
Kwa hiyo niwaombe sana, miche hii mtakwenda kupewa, mtapewa bure, lakini ni miche ambayo imegharamiwa na halmashauri ya wilaya ya Mvomero. Kwa hiyo nyie kazi yenu ni kwenda kuitunza hiyo miche iweze kwenda kuwaletea nyie mazao baada ya miaka 3 inayokuja. Kwa hiyo niwaombe hii miche mkaitunze sana, mkaitunze sana. Na kwa mkoa wa Morogoro kwa mwaka huu tumepata jumla ya miche karibia 1,900,000 ambayo imepata miche ya mikokoa. Kwa hiyo ni zao ambalo linakuja kwa kasi, na naomba nyinyi wakulima myapokee na muendelee kuyasimamia, kuitunza iweze kuja kuwaletea mafanikio.
Yote hayo mnayoyaona ni ushirikiano wa uongozi uliokaa hapa mbele. Sisi madiwani, mkurugenzi wetu na wataalamu wake pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya tunafanya kazi kwa pamoja, na ndio maana tunahakikisha kwamba kile kinachotakiwa kwa mbegu ya kokoa na nini na mazao mengine yanapatikana, ili tuende na muda, tukimbizane kama mchumi anavyotuambia tukimbie.
Kata yetu ya Mhonda wapo wananchi wengi wa kata hii ambao tayari wako tayari kupokea miche hiyo ili waweze kwenda kuipeleka shambani kuanzia hapo kesho. Lakini nikuhakikishie katika kata yetu ya Mhonda wale wakulima, hata ukisema siku nyingine ukija kupata muda utembelee yale mashamba ambayo uliogawa miche ya kwanza utayakuta yanaendelea.